Kuna huyu mama anachukua miguu, anainyanyua, anaweka juu ya mwanaume huyu na kisha anamwambia, na wewe mpakate vizuri, hebu mshike hivi. Then baada ya muda kidogo inaonekana hawa wawili ni muda wa kulala, lakini kila mmoja analala saidi yake. Mshikaji amechili pembeni, bidada naye kalala pembeni. Na muda unafika sasa, ni nyakati za usiku, amepitiwa na usingizi, ila wamepishanisha miguu, mikono imeshikana, kila mmoja amemshika mwenzake, hawaelewi, usingizi ni mzito. Then mshikaji anamshika vizuri bidada, bidada naye anapeleka mkono. Mara ghafla hawa wanashtuka, nini tena? Mungu wangu, ona ambavyo tumefanya, tumekwisha kuharibu. Unadhani nini kilichoko nyuma ya huu mzigo? Hakikisha una subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii hakikisha umetufollow. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha bidada moja anaitwa Nena. Yuko kwenye jumba moja la kitajiri. Hapa ni kwa Nathan. Yuko anamhudumia Patrick, rafiki yake na Nathan. Sasa Patrick anamtazama sana huyu bidada alivyo mrembo, anavutia, kipodabo fulani hivi. Sasa mshikaji wa kumuita Nathan anakuja hapa na mkuta rafiki yake alikuwa anamwangalia bidada wa kumuita Nena. Mshikaji anasema, "Oya mwanangu, ni aje? Safi. Em niambie, hivi unaishi na huyu dada? Unataka kusemaje kwani? Eh? Ah, sikiliza mwanangu, huyu dada ni mzuri. Yaani amekamilika kila idara, mtoto ng'ang'a ng'ang'a. Sikia, kwa unataka kuniambia unataka kudate na mfanyakazi wa ndani? Ah, sikiliza mwanangu, kwanza sikia. Em niambie, sikiliza, amekamilika kila idara. Yaani huyu ni wa kuweka ndani kabisa, unaoa mwanangu, sikia. Yaani basi mimi ngoja niondoke. Ah, sikia mwanangu, sikia. Sikia bana, usinifanyie hivyo, hebu nifanyie mpango. Ah, yule ni mtu mzima, yenyewe mtajuana wenyewe bana. Sasa mimi naweza nikamlazimisha huyo mtu mzima, je kama na mtu mwingine? Ah, hawezi kuwa naye. Ah, basi sawa, nitaongea naye, alafu then mimi nitakupa majibu. Ah, mwanangu nakukubali sana wewe mwanangu wa faida. Then mwamba kaamua kujichenga. Sasa leo hii mshikaji akiwa anapatapata chakula, bidada wa kumwita Nena mfanyakazi wake wa ndani huyu akamletea kinywaji. Sasa namuuliza, hivi wakati unaomba kazi hatukuongea vizuri, wewe una mahusiano? Ah, hapana bosi, mimi sijaolewa. Vipi kuhusiana na mahusiano nayo? Ah, mimi niko single, sina mtu. Oh, okay sawa, unaweza ukaondoka. Kisha bidada Nena akaondoka. Sasa nyakati fulani hivi za usiku, mshikaji ilibidi amcheki sasa Patrick. Oya, ni aje mwanangu, sikia, yuko single. Poa. Ah, okay sawa. Hamna noma, kazi kwako sasa. Poa. Hizo ni sauti zilikuwa zinazungumza kwenye simu. Then asubuhi fulani hivi inafika, mshikaji wa kumuita Patrick hakulemba. Leo hii kaja na zawadi bana kumletea bidada wa kumuita Nena. Ah, mambo poa. Ah, karibu tukae. Ah, usiondoke. Hii hapa ni kwa ajili yako. Chukua. Ah, lakini mimi hapana, siwezi nikachukua. Ah, usijali, nishamwambia Nathan, hata usijali, chukua tu. Ah, sawa. Sawa, nachukua. Basi bidada kumwita Nena akachukua hii zawadi. Kisha kashukuru, akaamua kuondoka. Mshikaji anamwangalia tu. Bana we. Bana kuishia hapo tu. Sasa bidada kumwita Nena akamwambia Nathan, bana rafiki yako ameniletea zawadi. Ah, sawa, hamna shida. Haya, sawa, asante bosi. Haya. Bwana. Jamaa kuishia hapo. Bidada anamuuliza, kwa nini unanifanyia hivyo? Mshikaji anasema, ah, mtu anayejituma na mrembo kama wewe anastahili zawadi. Kwa nini nimefanya tu kwa moyo wangu. Basi bidada ikabidi achukue hizi zawadi na kisha kaondoka. Lakini mshikaji kumbuka hajasema chochote. Sasa mwamba anafika hapa, jamaa kumwita Nathan anamwambia, "Oya vipi? Ah, mwanangu ananichanganya. Atuliza bana akili. Ah, sikiliza, mimi namletea zawadi. Alafu then akisha anza kunizoeazoea ndo nitakuja kumwambia sasa. Najua hata chomoa. Au unaonaje hiyo?" Mshikaji anasikiliza tu. Mwamba anaendelea kumwaga sela, anasema, ah, basi poa, ni wewe tu. Ah, tano tano. Si unajua tena washikaji hawanaga mengi sana. Basi bana. Leo hii mshikaji alimpokea mama yake, amekuja kwa fujo sana. Eh? Leo ninakwambia sijui wewe una shida gani? Sijui mimi nimekukosea nini? Hivi sikiliza Nathan. Hivi hutaki kunipa mjukuu kabisa? Eh? Huko kijijini watu wananisema, wanasema sijui wewe ni useless, huna mwanamke, sijui jogoo hapandi mtungi. Sasa niko hapa na kuhakikishia, humu ndani sitoki mpaka nione umeoa. Labda uniue. Nakwambia sitoki. Yeah? Ngoja sasa tutaona. Mama kakaa mpaka chini. Sasa humu sitoki nakwambia, labda uniue. Au uoe, utachagua. Uniue ama uoe. Ah, ala, mna kaka mara kuna mtu anakuja. Jamaa kamzuia mama. Kuna ingiza tu wanawake, unamwaga tu mbegu nje, hutaki kuoa. Sasa nakwambia hivi, tutajuana. Umebeba tabia za baba yako wewe. Nimeona unajifanya ngangari tu. Sasa Nathan akamwambia kwamba huyu anayegonga ni mchumba wake. Mama akapangusa kwanza na jasho, anasema, ah, mbona sasa hujawahi kuniambia? Ah, mama, ilikuwa ni mapema sana. Ah, hamna shida.
Sasa hapa kidogo sasa naanza kujisikia ahueni. Sasa wewe nenda ukampokee. Sawa, mimi nakaa hapa. Acha nipanguse na jasho kwanza. Okay, ikabidi sasa mama akae hapa asubirie. Lakini huku upande wa pili Nathan anamvuta chemba Nena. Anamwambia sikiliza. Sikia, bosi uko salama lakini? Ndio, niko salama. Sasa sikia, mama amekuja hapa. Kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani bosi? Nataka uigize kama wewe ni mchumba wangu, kwa sababu mama anahitaji eti mimi niwe na mchumba. Bosi, inawezekana? Ndio, nitakulipa basi. Sikia. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi siwezi kufanya. Utaweza, sikia. Ni kidogo tu. Na mama hatakaa sana. Utaigiza alafu kisha kuondoka, mambo yote yatakuwa sawa. Atarudi kijijini muda sio mrefu. Sawa, nisaidie kwa hili tafadhali. Basi wakaingia hapa bana, kama mtu na mpenzi wake. Oh jamani, mimi mkamwana wangu. Mama yuko naimba nyimbo za Kinigeria hapa, anafurahi. Njoo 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 mtoto wangu njoo, mkaa hapa. Ehe, si unaona sasa mambo ndo haya. Na mimi nianze kutamba mjini. Wale wa kijijini watanikoma. Nakwambia Mungu wangu. Ye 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 nche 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 nche. Mama naye arudi mauno hapa, anafurahi sana. Baada ya time kidogo ilikuwa ni muda msosi, bidada kumuita Nena yuko anawahudumia hapa. Wewe mbona hauli? Leta chakula tule pamoja. Eh? Kachukua chakula basi tule pamoja. Sasa hivi si ni kama familia. Ah, unakuwaje hivyo na wewe? Basi ikabidi bidada kumuita Nena aende kuchukua chakula hapa, aje wale kama familia. Basi baada ya time kidogo akaja hapa, ameleta msosi, malotelote kinoma. Akaweka hapa, wakawa wanakula kama familia. Mama huyu bwana, ukipata mama mkwe kama huyu, basi mshukuru tu hata Mungu. Nyakati ni za usiku. Sasa mama leo story ni nyingi. Naambia ehe, unaona sasa mnatakiwa moyo romantic. Sio mmoja anakaa huku, mwingine anakaa huku. Kama vile miti ya msitu bana. Em, njoo kwanza nikuonyeshe. Msifanye hivyo. Em, nyanyuka. Ehe, njoo sasa. Njoo hapa. Kaa karibu hapa sasa, sogea hapa. Ehe, kaa hapo. Hivyo. Sasa sio hivyo sasa. Em, kaa romantic na wewe. Hivi unakaaje? Chukua hii miguu, weka hapa hivi. Na wewe chukua mikono hii, mshike hivi. Hey, mimi enzi zangu nilikuwa barabana. Si unaona sasa mmependeza. Wanatabasamu tu. Huyu mama huyu. Ehe, mkisha kaa hapo mnapiga story hivi sasa. Si mnaona? Mmependeza sasa. Sasa naondoka. Sio ninaondoka tu kidogo, alafu na nyinyi mnaachana. Vibaya hivyo bana. Hey, si unaona? Hey, namna hiyo. Wala. Basi wawili hawa wakabaki wamekumbatiana hapa kwa lazima. Mama kaondoka. Sasa wanasimama kila mmoja. Ah, samahani bosi. Samahani. Ah, wala hata usijali. Ni kawaida tu. Mimi ndo niombe samahani sasa. Ah, hamna shida, acha sasa mimi niingie ndani. Sasa ikabidi huyu dada aondoke. Jamaa ikabidi ajichenge. Hayo ndo maisha ambayo sasa Nathan na Nena wanaishi. Si wana act? Sasa mshikaji ikabidi Nathan ampigie Patrick ampange kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani. Asije akakuta mambo yako vile akadhani ni kweli wanafanya kweli. Kumbuka hao wanaigiza tu ili wamridhishe mama. Simu ikakatwa. Mshikaji anapumua. Mara ghafla kuna kelele zinatokea. Ikabidi sasa waende kuangalia nini tena. Mama amepata ajali, ameanguka kwenye ngazi. Sasa Nathan anafika hapa, anamwangalia mama, nini shida? Kumbe mguu bana umepata hitilafu. Ikabidi sasa wamnyanyue ili angalau wampeleke sehemu apumzike. Bana we, mama amepatwa na nini tena? Time kidogo ikapita, kesho yake wakamleta daktari. Daktari akawa anamsaidia huyu mama. Wote wako hapa, anamfunga funga vizuri na kisha akamwambia hii dawa mtakuwa mnamchua. Basi akapewa bidada kumwita Nena. Ah, sawa, nitafanya hivyo. Okay, sawa. Sasa daktari akatoa maelekezo kidogo, then akawa ametoka nje. Huku nje sasa wanazungumza, atachukua muda gani? Kama miezi 6. Eh? Ya, miezi 6. Nadhani itatosha. Miezi 6 yote? Ya, kwani kuna shida? Ah, hapana, hamna shida. Hamna shida. Ah, nadhani ni sawa tu. Basi daktari ikabidi aondoke. Huku nyuma yuko Nena pamoja na mama yake na Nathan. Ah, mama, kuna kitu kingine labda nikufanyie? Ah, najisikia tu vizuri mwanangu. Ah, hamna. Basi baadaye ikabidi sasa Nena ashuke huku. Ah, sikiliza, mama yuko vizuri kidogo. Ah, lakini daktari ameniambia ati itachukua miezi 6. Ah, kikubwa ni kuangalia tu mama apate hali nzuri. Hakuna haja ya kufikiria mengine. Lakini itabidi tuendelee kuigiza kwa miezi hiyo yote.